3-0 hapa. Wewe ni mmoja kati ya shabiki wa Simba ambao umeutazama mchezo. Unaweza kuzungumziaje matokeo ambayo Yanga ameyapata hapa?
Wamejitahidi kwa sababu kikubwa wamepata pointi 3, wamefanya vizuri.
Mpira ambao umeuona hapo ndani, unaweza kuzungumziaje kwa kikosi hiki cha Yanga ambacho wameingia nacho msimu huu, lakini pia kile ambacho kimechagiza ushindi wa leo?
Unajua sasa hivi ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kutokana na kila timu imesajili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtu unapopata nafasi inabidi uitumie. Kwa hiyo na wao wamepata nafasi wameitumia, na nina imani kwamba hata mimi timu yangu kesho itapata nafasi na itafanya vizuri. Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi zote zimesajili vizuri na zinafanya vizuri. Hamna timu ambayo ilikuwa mbovu msimu huu.
Kushinda kwa Yanga anaenda kukaa kileleni mwa ligi ya NBC. Hii mwana Simba unaizungumziaje?
Anaenda kukaa kileleni kwa muda kwa sababu hata sisi bado hatujacheza. Na maana tutakapocheza sisi tutazidiana kwa magoli. Tuna imani timu yangu itakaa juu kileleni kama kawaida, na imani tutafanya vizuri zaidi kabisa.
Unahisi Simba anaweza kutoboa kesho dhidi ya Tanzania Prison?
Bila shida. Kwa kocha ambaye Mgunda anaielewa ligi ya Tanzania, na imani tutafanya vizuri sana.
Wanakuambia wazungu wameshinda, Mgunda ataweza kweli?
Mgunda Mtanzania na ligi ya Tanzania anaielewa, ni kocha mkubwa mwenye viwango, sema kwa sababu wa Tanzania tuna mpendo, tuna mambo ya kubeza sana vya kwetu. Lakini na imani kwa Mgunda na akiwa na Matola pale wakishirikiana vizuri, timu yetu itafanya vizuri zaidi.
Bwana Simba mlikuwa mnamsema sana Aziz Ki. Bwana Aziz Ki toka aje Yanga hajawahi kufunga, mzungu kafunga, Aziz Ki bado. Leo Aziz Ki kafunga hapa. Nyie mlikuwa mnamsema sana kwamba huyu mchezaji gani bwana, leo kaweka hapa. Nyie mnajisikiaje?
Aziz Ki ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama nyingi sana, kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo sio sisi tu, hata mashabiki wenyewe wa Yanga walikuwa wanapiga kelele hiyo kwamba sio kama si pekee yetu, hata mashabiki wa Yanga walikuwa wanapiga kelele kwa nini mchezaji amesajiliwa kwa hela nyingi na hamna anachokifanya. Lakini leo ameshinda, basi unaona ndo furaha yao, wanafurahia kwa Aziz Ki kwa kufunga, lakini sio kwa kusema labda tulikuwa tunaumia, yani kwamba sisi tulikuwa tunafurahia kwa sababu amesajiliwa kwa gharama kubwa alafu hamna anachokifanya. Kwa hiyo hilo ndio lilokuwa kubwa sana mwemko. Lakini angalia wachezaji wa Simba karibia wote waliosajiliwa wote wamefunga funga yani. Kwa hiyo kila mtu anasifia cha kwake. Yanga walikuwa wenyewe pia wanaumia, so sisi, yani wao wenyewe Yanga walikuwa wanaumia, zile kelele ambazo tulikuwa tunazipiga sisi, wao walikuwa wanaumia. Kwa nini huyu Aziz Ki afungi? Kwa hiyo leo wamefunga, wamefurahia.
Maneno yalikuwa yameanza, Aziz Ki na mzungu, mzungu ni hatari zaidi. Leo nataka usibitishe mwana Simba mwenyewe. Unaionaje hiyo Aziz Ki na mzungu?
Kila mtu anacheza kwenye nafasi yake. Aziz Ki
Kwanza wafungaji. Alivyofunga mzungu mkasema mzungu ni bora kwa sababu kawahi kufunga kuliko Aziz Ki. Sasa leo Aziz Ki katupia hapa. Nataka uisawazishe hapa, inakaje? Unaibalance vipi hii?
mimi nitabaki kwa mzungu kwa sababu mimi ni Simba, siwezi kumponda mchezaji wangu na nina imani mchezaji wangu atafanya vizuri. Ni uoga tu na kelele za mashabiki ambazo wanampigia, lakini atakaa sawa na atafanya vizuri.
Mzungu huyu huyu ambaye anakaa benchi apate nafasi ya kucheza au mzungu yupi?
Atapata nafasi na atacheza na atafanya makubwa sana Tanzania, na watu wengi watamshangaa sana mzungu.
Habari zinasema mzungu anataka kuondoka.
Hayo maneno waandishi wa mchongo ndio wanakuwa wanapendaga sana kupublish vitu.
Wasema mambo magumu anataka mfuate babake aliyomleta.
Hapana, yule ni mchezaji kasajiliwa na Simba na ataondoka kama watakavyoondoka wachezaji wengine walivyoachwa. Lakini amini nakwambia,
Acha masiara bwana. Aziz Ki. Neno moja kwake kwanza.
Aziz Ki ni mchezaji,
Mchezaji wa vipi?
si mchezaji kasajiliwa Yanga, anacheza Yanga.
Si mchezaji mzuri lakini.
Kwa upande wao Yanga ni mchezaji mzuri, sio mbaya, ni kwa upande.
Kwani utakwambia wewe huoni uzuri wa Aziz Ki vile anavyoona ni nani?
Mbona uniulizi Chama, mbona uniulizi
Sisi tunaangalia kwanza ya leo hapa.
Aziz Ki? Mchezaji mzuri, kacheza vizuri kwa sababu kafunga goli leo.
Kwa unampigia saluti.
Siwezi kumpigia saluti, mimi nitapigia saluti mzungu.
Umekubali. Mwana mzima umempigia saluti bwana.
Amefanya vizuri. Sawa, amefanya vizuri.
Bwana, tukiachana na hiyo tunakuja kwa mchezaji ambaye watu walikuwa wanamzungumzia, mbona haonekani kwenye kikosi cha Simba? Leo ameonekana kwenye timu ya Simba akiwa na wenzake wakiwa safarini kuelekea pale Mbeya. Namzungumzia Joash Onyango. Wana Simba, mnaweza kumzungumzaje Onyango kujumuika na kikosi cha Simba katika mechi dhidi ya Prison?
Yule mguu chuma tunamkubali, ni beki mzuri, Kuna matatizo tu madogo madogo wanajua ndani wenyewe kwenye ofisi wanaelewa nini ambacho kimemkuta, lakini na imani ni bonge la beki na Onyango ametusaidia sana na mbele atazidi kutusaidia zaidi kwa sababu ni beki mzuri.
Unahisi Onyango ataweza kuwafuta yale makosa ambayo huwa anaonekana anasemekana kwamba Otala bwana ana uzito fulani hivi?
Onyango sio beki wa kumkataa kwa sababu Onyango ametusaidia mechi nyingi sana. Onyango ni beki mzuri na Otara vile vile beki ni mzuri. Inategemeana na siku mtu mchezaji anavyoamka. Sometimes game inamhitaji lakini yeye mwili hauhitaji. Hilo ndio linakuja kutokea kwa mchezaji na mashabiki upaniki pale inapotokea ile tatizo. Lakini hamna beki mbaya pale, wote wazuri. Onyango ni mzuri, Otara pia ni mzuri.
Ukipewa nafasi umwanzishe mmoja hapa acheze na Mohamed Hussein pale nyuma, kati ya Onyango na Otala, ni upi ambaye utampa nafasi hiyo?
Nitampa Onyango kwa sababu amezoeana muda mrefu sana na Shabalala. Kwa hiyo Onyango ana nafasi.
Yule Otala aliyokuwa anapokelewa kwa mbwembwe kweli kweli kwamba hapa Simba tumemaliza, leo hii mmeweza kumkataa mechi tatu tu.
Mimi sijamkataa, nimesema wote ni mabeki wazuri. Umeniuliza ukipewa nafasi ya kumchezesha Onyango akiwa pamoja na Huseni. Nimesema Onyango ana nafasi, lakini sio Otara kwamba hana nafasi. Otara ni mchezaji, ni beki mzuri kabisa. Naam.
Wana Simba mnazungumzia kikosi chenu kwanza.
Kikosi bora na imani kwamba msimu huu tutachukua ubingwa bila shida.
Watu mnamwimba mzungu Mgunda sasa hivi badala ya mzungu.
Mgunda kwa sababu watu wamembeza kutokana na yeye ni Mtanzania. Ndio maana wamembeza, lakini na imani Mgunda atafanya makubwa pale akiwa na Matola.
Ah bwana.
Amini nakwambia.
Mgunda huyu huyu
Huyu Guardiola mnene wanamuita.
kocha wa kukopa kwa wazima.
Ndio hivyo hivyo atatusaidia inshallah.
Wanasema wananchi.
Ndio hivyo atatusaidia kwa sababu kocha wa kukopa, lakini ndio atatusaidia.
Ukubwa wa Simba uko wapi bwana?
Ukubwa wa Simba kumchukua kocha wa Kitanzania.
Sio kuchukua, kukopa.
Hamna hilo, haya masuala unasema waandishi wa mchongo ndio wanaongea hivyo vitu. Hauwezi kumchukua mtu kwa mkopo. Katoka kwenye timu yake tuseme una kocha akopeshwi bwana, sio hilo.
Wanakuambia kama mmemchukua kwa maelewano, haya na kiasi gani mmemtoa Coastal Union?
Hilo wanajua viongozi kwa sababu kuna vitu vingine sio kila kitu watu wajue. Masuala ya viongozi wanajua ni kiasi gani na Mgunda na yeye amekubaliana kwa kiasi gani. Hamna mtu anayekataa kuifundisha Simba. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo Mgunda wanajua wenyewe wameongea nini viongozi na imani wameelewana vizuri, ila kuna hao waandishi wa mchongo ndio wanapenda sana kuongea vitu ambavyo si sahihi.
Mwandishi wa mchongo ndio akina nani hao?
Wanajuana wenyewe kwenye WhatsApp zao, wanajuana.
Bwana mwana Simba, mimi nasema kwanza shukrani. Lakini leo usiku umeona burudani ndani hapo. Mwananchi kaupiga mwingi sana.
Kawaida
Kasi wanakuambia Yanga anacheza mpira wa kasi sana.
wamekutana na timu ambayo wenyewe pia nao pia wana udhaifu wao, ndio maana nao wameonyesha uwezo wao, wamefanya vizuri, siwezi kuwakataa katika hilo.
Kuna muda mnalalamikaga bwana, timu kama haina kasi hivi Simba.
Hilo swala sio sisi, ni baadhi ya mashabiki. Kuna mashabiki wengine maandazi wanashindwa kuelewa timu inahitaji nini na timu inapoingia uwanjani kuna vitu gani vinatakiwa. Kwa sababu kuna timu inapoingia uwanjani kuna lazima ukubaliane na matokeo yote matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Ukishakubaliana na hiyo hauwezi tena kufanya matatizo.